Jamani, yani mimi nakukubalini mashoga machula superstar wa Bongo hapa, lakini nimekimbizwa na watoto wadogo kama wale.
Nakwambia hivi, yani bila hivi tungekesha mpaka asubuhi.
Yaani upande wangu mimi ningekuwa nimekunywa lile gongo. Ningekuwa nimelizimua gongo. Yaani achana na gongo, nisikilize ngombe kitu kimoja.
Achukua.
Ningekuwa nimekunywa double kick.
Eh?
Ama kwa mbali ningezimua na ule mchibuku, nakwambia ile goma ningeliamsha dude.
Yote na yote unafikiri mimi naogopa? Unafikiri wale mimi nawahanya? Eh? Hapa mnavyoniona kwa vile tu nilikuwa sina hela. Naomba tuondoeni tukachukue hela. Tukirudi tunaenda kuliamsha dude. Siogopi dudu wala mende. Mimi ndio chura superstar mtaa, nani anayenishinda?
Mm.
Na bado.
Wewe kwa kunirudisha unirudishe. Kwa kunirudisha unirudishe, kama unachukua vihela vyake warudishie. Kwa mimi kurudi sirudi.
Naona kazi imekushinda baba. Mpaka asubuhi nyote waoga.
Nini?
Mimi nilikuwa na nyewe mmekimbia tu nikawafuata.
Ehe, wao.
Nyote nyinyi ndio kwa wewe vipi?
Ah, mtaniwi. Twendeni ukachukua vihela uvirudishe.
Siku nyingine msio waoga, msitembee na mimi bwana.
Na kama tanga nitapata kulala naye. Siachi kupiga ngoma mwaka huu.
Sikizeni niambie shoga zangu. Naingia na dakika 2 si wangu, narudi sasa hivi au mnasemaje?
Eh bana, shikamoo.
Shikamoo shemeji.
Eh bana, samani. Kuna jamaa mmoja kwenye movie ya Kindi anaitwa Chuck Norris, umefanana naye kama nini? Umeniminya nini sielewi mtu.
Sasa sikiza nikwambie. Huko tumelinukisha. Naenda narudi sasa hivi, nipe dakika 3.
Sasa ni dagaa.
Narudi sasa hivi, usijali kuhusu dagaa. Nakuja sasa hivi. Jamani, au vipi tuondokeni?
Niambie Nyota.
Safi vipi?
Ah, safi.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ha, ndugu huonekani.
Ah, nipo ndugu yangu. Hivi nimetoka gym hapo. Kama bahati sana nipite kinjia hiki nakutana na wewe, imekuwa bahati kubwa sana.
Naona mambo sio mabaya.
Mambo hapo ndio hivyo tena. Tunaunga unga tu.
Ah.
Naunga unga. Mambo ndio yale yale dadangu.
Nakuaminia lakini.
Eh? Na hivyo bwana kupasha pasha kidogo. Kuweka mwili sawa. Maana unajua mwili ukilala na magonjwa unakuwa hanyemeleza.
Tatizo.
Tatizo kubwa. Nipe mpya.
Safi lakini nakuaminia.
Ah, nipo. Nipo kama kawaida. Ile story.
Ah, stories ziko wapi? Si tupo tu bwana.
Au sio?
Tunapambana.
Basi poa, tuombe kikubwa dua, wenyewe sio kikubwa nini? Dua siku zote anayetafuta usiku Mungu atamfanikisha yeye anachokitafuta.
Kweli kabisa. Kwa sababu unajua bwana, maisha yenyewe lazima ufanye fanye mazoezi nini kuimarisha afya.
Ah, iko ndio kikubwa. Ndio maana mimi naenda gym, narudi na nyumbani, najua nafanya harakati nyingine. Vipi nikupeleke kwenye gym? Ongeza ongeza pale.
Awe.
Nzuri sana, vizuri.
Yani bora huyu nani yako? We mwanaume malaya sana kumbe wewe. Nini? Nini? We mwanaume malaya. Wewe hivi wewe umekosa nini kwangu? Umekosa nini kwangu? Yaani unakuta
Yaani mtu kutoka kanaye mwanamke wake. Mimi nimekaa naye naongea naye tu.
ndio wewe kutokuwa na mwanamke wako unaweza kukaa naye hapa? Unaweza kukaa naye hapa? Wewe huna haya wewe. Wewe hujui kumbe mwanaume wewe malaya sana wewe. Wewe malaya sana. Naona mwangalia nani? Sura mbaya. Narudi kwako. Hivi umekosa nini sana kwangu? Umekosa nini kwangu? Mpaka umeamua kuja kusimama na huyu mwanamke hapa?
Ndio ajabu sana.
Kumbe wewe unijui. Sasa nitakuonesha. Nini? Nini?
Nini unafanya?
Kufanya nini?
Wewe.
Nini? Nakwambiaje? Wewe mtu wewe kumbe nitakuonesha. Yaani hapa nitakwambia unasemaje?
Wewe daino, wewe daino. Wewe.
Au nimrudie tena?
Wewe takuumiza. Sawa. Sawa. Ndio naomba nisamehe.
Kuna mcheko nimeusikia. Ehe, tunaupepeta na kutoa chuya.
Kwa hiyo jamani, kwa pamoja.
Sikiza. Tunaupepeta na kutoa chuya.
Sikilizeni niwaambie. Sikilizeni niwaambie. Na kama mwamba sasa hivi kaingia vingine. Huu moto sio. Ameingia pabaya na tena kaingia cha kike. Ule nyimbo mmeusahau, kaingia cha kike.
Cha kike we.
Ameingia cha kike.
We. Cha
Mimi naona kama mnanitoa kwenye raza. Hebu dada endelee. Namuuliza huyu nani? Ananiambia kwani wewe vipi? Vipi na usu nini? Nikamwambia wewe kumbe unijui. Nikatoa doo langu nikamwagia maji yule mwanamke wake.
kama nakuona
Waya, yani kama unavyonijua. Si ndio mwanaume kapanic. Akataka kunipiga, nikamwambia kumbe unijui. Nikachukua ndoo yangu kibati. Sema kuwa unapajua.
Eh bwana, mambo yasiwe mengi kwanza. Yaani hapa nitakuja kuruka judo kila mtu anione mimi mwanga. Nitabimbirika na kufua nguo zote watu wanijue kama mimi ni hatari. Huyo mwanamke unamjua mjui?
Namjua mpaka kwake napajua.
We, wa jela jela original. Imekisha hiyo.
Yaani huu mguu tunaotoka hapa inabidi twende kwake.
Sasa unasubiri kitu gani? Ongoza njia twende.
Twende tu.
Let's go. Ongoza njia wewe.
Twende.
Mwana kuyatafuta, mwana kuyapata. Sasa
Eh bwana, ndio huyu.
ndio huyo.
Sasa mbona mwepesi mwepesi anaonekana?
Nani mwenyewe ndio huyu?
Sasa kumbe ni mnasubiria nini mfamie tu hapo?
Oya, nakwambia
Mbona mtu mwenyewe anaonekana mwepesi mwepesi huyu?
ndio huyo huyo mama.
Ngojeni, ngojeni, tunaliimba lile songi, tunataka mmewe yetu. Tunataka. Kwanza nipe lile cheko lako hapa tukijua kama hili ni noma.
Tunapepeta na kutoa chuya. Haya, tamba sasa kama ulipokuwa unatamba pale kwa yule bwana. Si ulijua umemkamata? Sasa nakwambia mimi ndio mwenyewe na timu yangu ndio hii hapa. Tamba sasa kama yeye mwanamke kweli.
Mpe ndonga.
Subiri kwanza. Kichwa jamani kwanza. Yaani sikiza nikwambie wewe dada. Yaani shoga yetu apigwe kisa wewe kweli.
Yote na yote.
Uona haya wala ujisikii vibaya wewe.
Mmepuza. Haya kumpiga tobo hapa. Wewe. Tulia. Tulia wewe. Nitakuja kumpiga mtu fimbo hapa. Nisikilizeni mimi baba la baba.
Ya kichwa.
Wewe usimtie ndonga.
Yote na yote mimi ndio chura superstar na zote mtau.
Sasa
Sio mtau.
Tunapepeta na kutoa chuya.
bwana, hapa kila mtu anamtia konzi moja la uso, sawa? Mfano unamuonesha mimi mkonzi wa huu, mkonzi wa uso.
Kuna jamani.
Shangilieni. Pigeni. Piga nyinyi nini huyu? Sasa mbona tunyonga?
Piga tuondoke.
Piga tondokeni.
Tuondokeni.
Ondokeni natosha.
Tondokeni.
Tuondokeni jamani, asipige huyo.
Jamani mwacheni kitu hiyo kwio.
Tondokeni.
Hakuna kurudia kuchukua wanaume za watu. Wanawake
Sawa baba, tuondoke show, achana naye huyo.
Nakwambiaje? Rudia tena siku nyingine. Hii ndio itakuwa halali yako.
wewe mimi nitamtia kwenye sahani tukamfanyia ubwabwa.
Mimi mwenyewe na hasira tuondoke navyo nini?
Achana naye, achana naye. Achana naye. Achana naye. Hautuchukue. Wewe bora ufanye.
Achana naye. Wewe.
Unajua kama siku. Kana. Yaani umekaa huko umekaa uso. Nakuja sasa ndio nimekuwa hapo itakuwa uso. Umeenda saa ngapi kwa mambo yako? Nitakuzingua, nitakutia mibao ni. Nitakutia mibao. Hebu acha kunilota, hebu nike na lako niondoke hapa.
Sawa.
Changamka basi.
Nakuja.
Alafu jiangalie bwana. Au mashoga naletea hapa nyumbani kwako umestaki bwana. Waambie ishie huko bwana. Ndio kuzingua ujue. Umeelewa? Unaleta mashoga ndo nini hapa?
Sawa.
Jinga wewe. Toka mbele yangu sikuone mimi. Toka hapo. Nenda huku. Nenda wapi huko?
Bwege wewe.
Tunaupepeta na kutoa chuya. Wewe. Mbona noma balaa? Yaani barakoa. Ngoja kwanza. Hili jamaa jeusi kama simtanki au hili jamaa jeusi kama gurudumu wewe mliokotea wapi kwanza?
Kwa mama miogo.
Mimi silipendi lile jamaa, sema ndio hivyo lishakuwa shemeji tu. Jitu. Au unasemaje wanangu?
Hatari. Na ulimpatia wapi yule?
Jamani, Kilicholeta mpige hicho hicho sasa
nini? Tunaupepeta na kutoa chuya.
Jitu jeusi.
Acha hivyo ndugu yangu. Mimi siku nilipokuja saa zile niliogopa.
Tuachane nalo sije nikatapika bwana.
Na yote msimseme bwana wangu.
Achana naye. Ehe, bwana kwanza turudi pale. Bwana yule bwana nyewe mmenifurahisha mashoga zangu. Mmenifurahisha ile mijudo.
Hatari.
Naona mtu kapigwa mkofi. Baada ya mkofi kawekwa sawa. Baada ya kuwekwa sawa naona ile mbinge mbili huyu kasema tamtia ndonga ndonga yaje amtia.
Anifanyia mambo meusi huyu.
Wewe utamtia ndonga umemtia mikofi ya uso.
Wewe ulisema nini pale? Wewe ulisema nini pale?
Sema na mambo meusi huyu.
Nani kasema? Nilikuwa naangalia.
Mwatumu. Niliongea mara kwanza. Niwaambiaje?
Jitu jeusi lishafika.
Nizungumzeni mara kwanza.
Elenu nimeshawapa, nendeni.
Nizungumzeni mara kwanza.
Sawa.
Unahitaji jolinjo ndio? Unahitaji jolinjo. Toka pika nini? Ingia ndani. Toka pika. Nitakuwa. Nasemaje kwa mtaa wewe? Mtaa. Mimi mtu namba mimi nuksi. Nasema mimi sitaki mtu yoyote kwa kwangu nakupiga. Nakwambia kama nakwambia mtaagana mambo kwangu. Sasa nasemaje? Katika mtaa mimi nuksi. Mimi nuksi nitakuja watu wote. Hapana kwa ajabu hapo. Mimi sitaki chochote. Wewe mwanamke umeelewa? Umeelewa mtani? Umeelewa? Sitaki mtu kupiga bwana. Nitakuja jela kupiga bwana. Wajinga ni mkula anahitaji ajabu hapo. Kelele kelele. Ule gani? Mimi nani? Sasa mimi nasema hivi, hapa nyumbani kwangu ni majitu. Na ikitokea amekuja tena. Amekuja tena. Familia zangu zitatambua. Ngoja kwa kesi, tatafuta kesi, tatafuta kesi mwanamke.
Kwa sababu najua tu mwanzo tukio nilikuomba msamaha, lakini naona yuko bado. Nahisi kama bado hujanisamehe. Na nimekuja kwa mara nyingine kuomba msamaha.
Sawa. Haina shida. Kama unavyonijua mimi ndugu yako. Sinaga makuu. Ila wananichokoza. Tena wananichokoza haswa. Alafu hivi nikuulize, yule mwanamke ni mwanamke wako?
Ni mwanamke wangu.
Umebugi. Yaani tena umebugi sana. Yaani hivyo ulivyo na ujanja wako ukapate mwanamke kama yule. Mwanamke kutwa kwenye vigoma. Mwanamke kutwa kuanzisha maugomvi mitaani. Umepotea.
Nadhani sasa sijapata chaguo sahihi bado. Ndio naona sasa kama kweli si chaguo sahihi kwangu.
Atakufanya nini katika maisha yako?
Kweli najua si chaguo sahihi kwangu. Kweli
Sasa hiyo yote tisa walichokifanya leo masaa mawili yaliyopita.
Siku ya asubuhi.
Acha la asubuhi. Leo muda si mrefu, kama masaa mawili tu yaliyopita.
Maana mwanamke hapo tuna.
Hey, kanijia hapa na watu. Siwezi hata kukieleza. Kaja hapa na timu yake. Wamenidunda.
Mambo kitu moja dani. Kwa hili kama usitaweza kuvumilia. Naelewa sasa niacheni nitajua nini nitamfanya.
Na huyo mwanaume sijui yule mwanaume mimi hata simuelewi. Sijui mwanaume kweli.
Tena chini. Najua nini kitumfanya kitu gani. Sawa.
Ila mimi nahisi kama utakuwa umechelewa.
Zani. Lakini muda bado upo. Wewe na chini utasikia kitu gani nitakachofanya. Basi.
Niache niende.
Sawa. Karibu.
Ah, matabu.
Baby jamani, sina kusemesha wewe, afu uko bize tu na sigara zako.
Unajua nazingua hiyo. Anafaa anazingua. Yaani mara kibao nimeshakwambia kuhusu mazingira ya mashoga zako lakini bado unanielewa.
Jamani. Sasa mimi nimekwambia mimi nimeacha, kwani mimi sasa hivi unanikuta mimi niko busy sana na wao. Jamani, si nimekwambia kuhusu mazingira, wachana nayo, nitabadilika, nitaacha kila kitu.
Kwa hiyo naahidi kwamba marafiki zako ambao utakuwa nao, si ndio?
Kwani mimi sasa hivi unaona naenda enda? Mimi si nipo hapa nyumbani nimekaa na wewe. Sio kama na mara ya kwanza hivi ungeniona nipo huko kwenye mitaa yangu. Mbona sasa hivi nimekaa hapa na wewe naongea na wewe mpenzi wangu.
Mimi mazingira nimechanga changa, nikatafuta kijibahasha nikatika pale. Nikaambia mshenga kapeleka barua kwenu kwa sababu lengo la mazungumzo kwamba tulia hapa. Ila mambo kwa mwana mimi sitaki, hapa katulia hapa. Mimi nakupaka, sema mazingira yako letea mazingira ajabu ajabu yenye wewe.
Mimi umeenda kunitolea posa?
Yaani wewe kabisa kaendane tulia huko.
Kwa hiyo mimi nakuwa mke wako wa ndoa kabisa halali. Unataka kunioa mimi?
Mimi nakuoa kabisa, lakini mazingira kwamba dagaa nakuta pale nje pale na kuna pale nje atakukaa kwa afa na kwa ajabu.
Hey. Kwa hiyo barua umempa na unaenda mimi nikaipokee?
Hebu tulie basi.
Jamani.
Wewe ndo mzazi mpaka uende. Anapokea mzazi wewe mzazi. Ah.
Kumbe. Jamani. Kwa sasa hapa mimi nafanya jamani, kwa hiyo mimi nataka unioe kabisa.
Sema mazingira ambayo mimi sitaki. Kwamba kwenda kule utakwenda kwamba kuna mahali masuala laki tano laki sita mambo mimi sitaki. Mwenyewe mambo ameshakuja kuungaunga. Wewe mbele laki tano laki sita inahusiana nini? Dagaa ndio chako changu ndo mboga kuu yani. Kwa hiyo usinikomoe bana.
Usijali. Kuhusu mahari hata mama ila vitumbua nitamuibia, tutachangia.
Ah, sasa hapo umezungumza.
Kwa shilingi ngapi? Ili mradi mimi niolewe.
Yaani masuala
Naolewa mimi jamani. Ina maana unioa kabisa kabisa.
na kuoa ila masuala kwamba mida gani nakuta pale mlangoni, nakuta mijiunga pale mlangoni, mambo mimi sitaki. Unataka ndani utulie na mashoga zako nisiwaone humu.
Baby.
Sio umeelewa?
Usijali jamani. Na wakata buti huko wanabaki huko kwao. Mbona naolewa mie? Oyo.
Ndoa ipo tu mazingira.
Watu na ndoa zao, watu na nyota zetu tatu mjini, wengine mkaoga na maji ya bahari jamani, mwoge na maji ya bahari. Mimi naolewa nimeoga tu na maji ya magadi. Kudanga bai. Sasa hivi nikiwa hapa nimelala na mpenzi wangu, oh mara na mara jamani baby, siamini jamani.
Yaani mimi nakupendea hapo unapocheka kicheko chako tu hivyo.
Warere. Baby ndoa hiyo. Yaani wewe ni wa kwangu peke yangu tu. Wow, jamani, jamani ndio maana nakupenda.
Mimi nakupenda.
Mbona pambe naolewa mie jamani.
Mimi nakupendea hapo unapocheka tu. Hapo unapocheka tu. Kwa sababu kitu kitamu sana.
Acha utani. Jamani mashoga zangu huko, mimi naolewa, mimi naolewa naekwa ndani. Mimi mambo ya kudanga bai, mambo ya vigodoro bai. Sasa hivi mimi mke wa mtu jamani, bado pete tu hapo, pete kesho kesho tu anavalishwa.
Hapo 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 hapo.
Mtanikoma mtaa huu jamani.
Hapo unapocheka tu unakuta tabasamu hapo.
Wewe, mimi na kifimbo wangu msiwache jamani, naolewa mie. Oyo, baby. Kwa hapa unataka yani hapa hivi nikiamka wewe unakuja unaleta mahari?
Jambo lote linaisha.
Usijali. Jamani. Sijui hata nifanyaje.
Ah, bana. Ina maana hawanipendi au wananitenga au wananichukia? Mimi shoga yao original kabisa, sio feki. Wanasababisha mimi natembea naongea peke yangu njiani kama hivi. Eh? Nasikia Mwantumu anataka olewe, Mwantumu anataka olewe, Mwantumu ndoa Mwantumu, Mwantumu anataka olewe, Mwantumu ndoa Mwantumu. Sasa mbona mimi sijaambiwa? Mpaka nasikia kwa vibaraka tu huko napita huko napita huko, nasikia Mwantumu anataka olewe kweli? Mwantumu na kama kutaka kuolewa Mwantumu, anataka kuolewa na nani? Na lile jitu jeusi kama Arnold Schwarzenegger? Na lile jitu jeusi kama tairi la gari, na lile jitu jeusi kama rangi ya kamera, au na lile jeusi kama buti la jeje? Sasa najiuliza mimi, Mwantumu, sasa mimi kwa nini hawajaniambia? Wananitenga au kitu gani? Na kama Mwantumu anataka olewe, najiuliza, Mwantumu anataka olewe na nani? Mwantumu anataka olewe na lile jitu jeusi kama Arnold Schwarzenegger alivyoivaa ile mitope, au anataka olewe na lile jitu jeusi kama rangi ya buti la jeje, au anataka olewe na lile jitu jeusi kama rangi ya tairi? Mwantumu ananikosea sana.
Na mimi nimeahidi katika harusi yake nitapiga miuno hapa Kachongo, katika miuno hapa Kachongo kila mtu atajua mimi ni nani. Sasa Mwantumu leo hii anataka olewe, sijui anataka olewe na nani, anitaarifu mimi. Mimi simtunzi kitu, nilipanga nimtunze miuno hapa Kachongo, nilipanga nimtunze kabati, nilipanga nimtunze mawingu, mpaka mawingu tena. Nilipanga nimtunze hadi vitu vingine. Sasa kazi anayo, naenda huko kuna waingilia tobo lao. Na nikikuta kama kweli Mwantumu anataka olewe, nikikuta kama kweli Mwantumu anataka olewe, atabua huko huko. Kwa sababu nilipanga nitamtunza miuno, nilipanga miuno hapa Kachongo mimi nitakatika. Mwantumu, nilipanga miuno hapa Kachongo nitakatika. Mwantumu leo unanitenga. Mwantumu kama unaolewa kwa nini uniambii? Mimi si shoga yako.
Tunaupepeta na kutoa chuya.
Shughuli pambe shoga yangu ninapokuambia.
Shughuli janama imegalamika.
Sikiza nikwambie. Yaani mimi ninapotaka kwenda kununua kabati la milango hii mitatu, nataka nimtunze yule bibi yule.
Wewe unasema kabati, mimi hapo ndo ninaponua kitanda, godoro, kabati la vyombo pamoja na desk. Kama unamjua vile ile shoga yako mambo yake ya hapa.
Ninavyomjua anavyopenda kulinga kika kwenye dressing table hivi. Bibi yule.
Hey. Huyo.
Mama, nani kama mama, oh, nani kama mama, eh, mama ni mama, eh, nani kama mama, eh.
Nani kama mama? Hey.
Mama anaweza akakunyima kila kitu, lakini ukilimwaga kojo atakwambia umekojoa mwanangu. Atalitoa godoro, ataenda atalianika. Akwambia mwanangu umekojoa.
Ndio.
Umeona? Lakini sio kama nyinyi. Nyinyi wa kuninyima mimi ubuyu. Nyinyi wa kuninyima mimi maneno.
Sikiza nikwambie ndugu yangu, sisi hapa tuko tunajadili mambo haya ya shughuli. Tukitoka hapa tukufuate nyumbani kwako.
Tuje kwa.
Ila ndio hivyo umekuja mwenyewe. Sasa nini sasa?
Nyinyi wa kunificha mimi.
Tumekuficha nini?
Kwanza Mwantumu anaolewa na anaolewa olewe.
Mwantumu anaolewa na hapa ninapokuambia tulikuwa tunajadili kuhusu shughuli.
Mwantumu anaolewa.
Umeona?
Kuhusu shughuli, kwa nini mimi hamjaniambia? Ina maana mmenitenga?
Wewe, ina maana wewe hujui kumbe. Sikiza nikwambie rafiki yangu. Tulikuwa tunataka tukitoka hapa tuje kwako, tuje kukwambia mambo ya shughuli ninavyokuambia.
Kitu kama hicho hakuna.
Sikiza nikwambie sasa unakasirika nini? Hii jamani muone. Tunaupepeta na kutoa chuya.
Aya, na kutoa chuya. Sasa unakasirika nini?
Nitasusa mimi.
Usisuse bwana na wewe.
Wakati wewe upo muhimu mule katika ile shughuli.
Nitasusa mimi.
Sikiliza nikwambie, sisi ujue ndo tunakutegemea wewe. Tunakutegemea wewe kuhusu masuala ya hapa Kigoma. Bila wewe unafikiri shughuli inanoga?
Ni kweli?
Kumbe
Ha?
unaulizi anaolewa na nani?
Sikiliza, sikiliza. Ndio hicho kitu ambacho tunachokuambia. Kwani analiona nani? Ndio lile lile jitu jeusi au? Tunaupepeta na
Na kutoa chuya.
Hilo hilo ndugu yangu.
Ndio huyo huyo.
hey, bwana, lile jitu jeusi kalipendea nini? Mbona lile komando? Ile si komando? Mimi siku ile nilizania dudu mbona pale kwenda kuchukua hela siku ile nimeogopa. Na kalipendea nini lile jitu?
Ila tumsupport tu jamani, tumsupport.
Inabidi mumsupport, ndio wenyewe washapenda. Ndio kashakuwa shemeji yako.
Tafanyaje? Nitakatika miuno tu paka chongo.
Hapo hapo. Twendeni mbele na kurudi nyuma. Kijola shilingi 8,000.
Bane, mbona bei kubwa kubwa?
Kijola 8,000.
Basi haina shida hapo hapo katika kijola. Mimi nishonee kile kizito, mimi nitafutie kile kizito kizito kile. Kile ambacho ninachoweza nikashona kipensi na kishati kwa juu, mwendo wa Texas.
Wewe tunaupepeta na kutoa chuya.
Tuna upepeta na kutoa chuya. Eh bwana, inalembua.
Sikiza nikwambie, mimi hicho kijola hicho nitakununulia mimi. Upo?
Kweli?
Ehe.
Unaona? Nitamwagalazi.
Tunaupepeta na kutoa chuya.
Eh bwana, mimi naenda kutengeneza ngoma zangu, tutakutana baadaye.
Kwa hiyo tupo pamoja.
Mimi nilikuja kwa ajili ya kusemea. Tupo pamoja.
Kijola 8,000. Sina kazi.
Kijana nani? Haina noma. Haina noma. Eh bwana.
Poa poa.
Tunaopepeta na kutoa.
Wewe ulipita huku.
Wewe kwa hiyo unataka
Haina noma. Ngoja katika. Haina noma.
Je, mpenzi wangu,
Nakusikiliza.
kiukweli nipo hapa lakini kuna mambo ambayo umefanya sio mazuri. Kwanza siku zote katika maisha unapofanya maamuzi yote sawa, fuatilia jambo unaliamua liko sahihi. Lakini pasi na kuchunguza ukafanya maamuzi baadaye ukajutia maamuzi yako. Kitendo cha kumfanyia dada asubuhi, mimi sijafurahi. Labda kwamba kitu kimoja ambacho ukijui. Mimi hapa unavyoniona na rafiki yangu anaitwa Kifimbo pamoja na mimi, hiyo ndio mlezi wetu sisi.
Toka mara toka shamba wamenipokea kwao mpaka mimi nakuwa hivi napata kazi mikononi mwake yeye dada. Na ndio maana kinachokifanya kimeniuma mara mbili. Kwa hiyo nimesikitika sana kitu tulichokifanya. Umekosea sana. Hata hivyo kwa akili ya kawaida dada. Yaani mtu mpenzi wake anaweza akaa naye pembeni ile yani njiani kaongea kule mambo mpenzi wake.
Sema lakini wewe nao hujanitambulisha.
Sasa kutambulisha kindani nilikwambia dada yangu wewe mtu hebu elewa hii dada, kwa nini wewe dada wewe usistuke? Hivi mtu mwanamke wake anaweza akasema hadharani kweli?
Wewe unanichekesha. Unaweza kukaa na mwanamke hapo, mpenzi wako ukikuta unaweza kusema dada yako. Kwani wangapi wameambiwa hivyo? Mimi nijua kama mpenzi wako ndio maana nikaanzisha timbwili.
Mambo yako angalia. Na mimi mpaka nipo hapa kwa sababu mimi nakupenda. Na isingekuwa hivi mapenzi yetu labda ingekufa hapo. Sasa una deni moja mbona?
Deni gani tena hiyo?
Bidi wewe uende kwa dada ukamwombe msamaha. Akusamee mradi mambo labda yabadilike mapenzi yetu mimi na wewe. Bila hivyo ama chochote kitakachoendelea.
Hapo kwenda kuomba msamaha hapo iko nacho kipengele, maana hivyo vituko tulienda kufanya huko. Sawa.
Naomba uniahidi.
Na kwa hiyo taenda.
Utakwenda. Sawa.
Sawa.
Sasa ni watu naenda mpirani, sawa?
Nitaenda.
Baadaye tutaonana.
Ah, sawa, nitajitahidi.
Jitahidi uende. Sio unaelewa?
Sawa.
Ah.
Hey, naolewa. Woo! Naolewa. Dari shoga yangu, dari shoga yangu, toka huko ndani mambo ya kulalala mpaka saa ngapi shoga? Njoo uone dunia, naolewa mimi. Hey, dari.
Tulia wewe, nakuja niko chooni.
Unaongelea chooni? Toka haraka nikupe ubuyu shoga, naolewa. Naolewa, mtaa huu na ufunga. Majirani huna majirani shoga, ni wataarifu. Oh, shoga yangu mambo ni bula bula, shoga yangu mambo yametarada hadi kwanza kaa shoga yangu nikupe ubuyu shoga.
We. Nipe, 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 nipe.
Hey. Kabla sijakwambia chochote. Shoga, sasa hivi namiliki kitu changu. Mambo ya kunyang'anyang'ana mtaani mimi sitaki shoga.
We.
Shoga nimepata mme shoga, shoga nimepata mume shoga, sichezewi shoga yangu.
We.
Shoga yangu nina furaha shoga.
Ushamaliza kama nakuona kumbe.
Naolewa mie. Niambie shoga yangu.
Shoga yangu. Yaani mimi nahisi kabisa kwa 100% ndoa hata hamna.
Makubwa.
Hilo ukae ukilijua.
Shoga yangu usiote mchana kote shoga yangu.
Mimi ndo nakupanga hivyo, ndoa hata haipo.
Kumbe nawe ni mchawi. Kikulacho kipo minguni mwako shoga yangu. Wewe leo ndo kuniambia ndo hamna shoga. Kweli nimefikiri wanani wachawi ni wale wanaopiga mitunguli, kumbe hata wewe unaniroga shoga yangu nisiolewe shoga. Mimi kweli niliambiwa kikulacho kiko minguni mwako shoga. Na wewe unaniambia leo siolewi shoga. Huo ni uchawi shoga yangu, futa shoga.
Ushamaliza?
Shoga naolewa shoga yangu mimi.
Ushamaliza?
Nitake radhi shoga. Hey.
Kwanza pumua kwanza. Umeshamaliza? Maana umekuja na spidi. Unajua aliyojili? Zile mbilinge zetu tulotoka hapa tukajifanya sisi mabamsa. Yule mdada tu ambaye tuenda kumchamba. Ni baba mmoja, mama mmoja na kifimbo. Anaambia hiyo ndio hapo itakuwepo.
Eh? Nani kasema? Shoga yangu, mbona unanifanyia hivyo?
Nakufanyia hivyo. Kwani wakati tulipoenda kumchamba mimi nilikwambia nakufanyia hivyo?
Unasema kweli?
Nasema kweli.
Bana, acha utani shoga yangu.
Baba mmoja mama mmoja na kifimbo. Sema nini shoga yangu? Mimi nakwambia usijali. Usi unajua mimi mama mipango. Yaani wewe ukianguka kama tumeanguka sisi. Mazito.
Wewe.
Njoo.
Ah, dali ni uitanaji gani huo mshikaji wangu? Wewe unajua mtaa wote tuna vidonda vidonda, tunadaiwa kote hapa. Uitanaji gani huo rafiki yangu ambao ajabu ajabu? Mimi nilizania Mama Halima unajua. Kwa sababu unajua mtaa wote tunadaiwa. Mama Halima ananidai. Mama Ashura anakuambia pale ananidai. Wewe unaitaita. Nilitaka nitoke Baruti. Nilitaka nitoke Nduki shoga yangu. Ningetoka Nduki.
Sema nawe nao umezidi madeni.
Ah, sifa wanadamu kudaiwa.
Mwanadamu kama udaiwa si mwanadamu hauishi duniani. Mwanadamu udaiwa pate challenge ya kufanya maisha.
Na la deni kulipa.
Ndio maana yake la deni kukimbia nani kwambia la deni kulipa wewe shoga yangu.
Hey, tunaupepeta na kutoa chuya.
Tunaupepeta na kutoa chuya. Mambo yasiwe mengi. Yaani mimi ndukizi mwenzako nilikuwa naenda kuweka vizuri vigoma vyangu. Kuna mjinga fulani mimi ngozi yangu nilianika katika jua ikaisogeza kwenye kivuli. Ndio nataka nikamtukane.
Sema huyo alosogeza kwenye kivuli kafanya lamana. Upo.
Unamaanisha nini?
Tena kafanya lamana kama hivyo vigoma ushaviomba ushavifanya uende ukavifumue tu na utie maji kabisa. Shughuli hamna.
We.
Shughuli hamna. Mimi ndo nakupaka.
Nipe
Shughuli hamna. Shughuli hamna. Unabwata. Hapo nishakwambia mimi shughuli hamna.
niambie kwanza nini tatizo mpaka unasema hivyo?
Yule bibi yule ambaye tulienda kumchamba ile siku tulitoka hapa wenyewe kwa maguvu mama. Tulomtia masingi wala hivi wala hivi. Yule ni baba mmoja mama mmoja na kifimbo. Anaambia kuna shughuli hapo.
We. Hey, toba.
Haya hapo naambia kuna ndoa hapo.
Yule tulomtia makonzi ya uso.
Unabwata ndio huyo huyo.
Hii.
Ndio nakwambia yani hapa shughuli hamna. Mimi mwenyewe jasho hili limenitoka yani ya aibu.
Unaona jasho linavyotoka hilo?
Naliona.
Siamini amini, wewe unataka kuniambia kweli shughuli hakuna, mambo yashakuwa mengi au?
Hasa mimi siwahi kukuongopea hata siku moja wewe.
Sasa mambo kama amekova lile jitu jeusi zitamtafuta mtu limtoe roho yule. Lile jitu la ajabu ajabu litamuua mtu lile. Lile jitu jeusi.
Hapo napo hiyo mada.
He, linaweza likamtafuta mtu lile jitu jeusi likamkata roho.
Ndio hivyo nakwambia mimi ile pesa ya kijola tayari nishaenda kuinunua kievent nishainywa.
Kivanti, migongo shushushu.
Sasa unabwata tena.
Aya jamani, Mwantumu olewi.
Sasa nenda nikachukua kijola cha nini wakati shughuli hamna?
Unataka kuniambia Mwantumu olewi?
Haulewi.
Do. Sasa Mwantumu olewi. Mwantumu olewi shoga yangu.
Sasa haulewi mwantu muone leo unalia nini? Haulewi mwantu ndio unalia. Katie maji hivyo vigoma shughuli hamna hapa.
Mimi naenda kunywa gongo kwa mama Musa bwana. Ngoma zenyewe za kuchoma moto bwana.
Dada, nafikiri kama tulivyozungumza katika simu kwamba nitakuja na mgeni ambaye ni hapo Mwamtobo. Mwamtobo, huyu ni dada yangu, baba mmoja mama mmoja wale kuzaliwa. Anaanza yeye nafuata mimi. Dada, huyu ni mwanamke ambaye natarajia kwamba niwe naye katika maisha yangu. Na hivi ninavyozungumza tayari nishamtolea barua.
Eh?
Ndio dada, nishamtolea barua, nahitaji kumuoa.
Yaani mdogo wangu nilikuwa najua una akili sana. Yaani katika watu ambao nilikuwa najua mimi wana akili, wewe ulikuwa namba moja.
Akili nao dada, ndio maana nikamchukua hapa, nikamchukua
Hauna akili. Tena umenikosea nidhamu ya kutosha. Eh? Unaendaje kufanya mambo ya kutoa barua pasipo kunishirikisha mimi?
dada, ndio maana nimekuja nikuombe msamaha, tuangalie mbele, tusiangalie nyuma. Ha? Ndio maana nimemleta mwanamke hapo muone. Na masuala mengine nikwambie dadangu, kosa lako ni nini?
Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Huyu mwanamke uoi.
Nini dada?
Habari ndio hiyo. Kama mimi ni dada yako ambaye nimekuachia wewe ziwa kwa mama yetu.
Sasa tatizo nini dada? Tatizo nini? Tatizo nini dada? Sisi nampenda mwanamke. Eh? Tatizo lilikuwa wapi kwa simuone?
Hii takataka. Huyu mwanamke mcheza vigodoro.
Dada nakosea bwana, nakosea. Basi takataka mwanamke ambaye mimi nampenda, mtaji takataka dada.
Ah, kwa sababu nilikaa nalo moyoni sikusema eh.
Lakini hiyo tambua dada, mimi mwanamke napenda huyu, ndio mpaka nikachukua maamuzi ya kutoa barua sababu namhitaji mimi. Sasa unakuta basi wewe dada, mimi naomba sikuelewi dada yangu. Au nifanye makosa kufuata hapa? Wewe ni mkubwa sana lakini sio kwa mambo kama haya.
Nisikilize. Hivi baada ya baba na mama ni nani? Ni mimi. Sasa kama ni mimi, hiyo barua ulioenda kuitoa pasipo kunishirikisha mimi, utajua ni wewe na hao watu ulioenda nao kwa kutoa hiyo barua. Lakini huyu mwanamke huoi. Hebu angalie, hivi huyu mwanamke huyu ana hadhi ya kuolewa na wewe? Alichonifanyia wewe unakijua?
Nini?
Nakuuliza, alichonifanyia unakijua?
Alifanyia nini?
Muulize mwenyewe aseme. Huyu mwanamke anavaa madude ya kichwani. Eh? Muda wote kucheza vigodoro. Wee!
Lakini dada, hiyo sio sababu. Huyu atabadilika, mimi nitabadilisha, atakuwa vizuri tu. Mimi mwenyewe nimempenda dada, nimempenda huyu.
Utambadilisha eh? Sasa nakwambia ukioa hii takataka huyu labda sio mimi niliyokuachia ziwa kutoka kwa mama yetu.
Muulize alichonifanyia.
Muulize kanifanyia timbwili gani huyu ibilisi mwenye mguu mmoja. Huyu akunifungia Kigoma mimi, wakaja hapa na wenzie wakanichamba, wakanipiga. Huyu wakuja hapa mimi kunianzishia Kigoma, kunipiga na kunipiga pamoja na watu wake wakiwa wamevaa sare ya madera. Afu unaniambia eti mwanamke unataka kuoa wewe una wazimu wewe?
Ulifanya hivyo?
Kataa.
Nakuuliza ulifanya hivyo? Ha?
Nini sasa umefanya?
Angalia kazi.
Lakini mimi sikujua kama dada yako.
Yaani tena na wasiwasi mwanamke mwenyewe hata kupika ajui. Huyu. Muda wote kuweka madude ya kichwani, kucheza vigoma mitaani, ndicho anachokijua. Leo hii eti unatoka huko ulikotoka, eti dada huyu ndio mwanamke wangu na posa nishatoa. Hiyo posa mimi sijui. Ushanielewa eh?
Kidada masuala mengine anazungumzika tu anaisha dada hayo eh.
Sio kwa huyu.
Tunazungumza tunaisha dada, tuangalie mbele.
Nimesema hivi, sio kwa huyu. Huyu mwanamke huoi. Na ukija kuoa huyu mwanamke huyu, kitakukuta kitu wewe. Ujaribu uone, nitakukomesha.
Lakini dada.
Mimi najua unakuja kuniambia vitu vya muhimu, unakuja kuniambia eti huyu mwanamke wako huyu.
Lakini dada kosa mimi nini hasa? Eh?
Hili si jini hili.
Sasa hizo nini sasa tabadilika, mimi nitabadilisha, nimekwambia. Mimi nitabadilisha dada, ule ngapi dada? Dada. Dada. Nguo kwa taarifa unajua ushazichukua ujue. Mambo gani unaniambia sasa? Ah. Acha mimi wala niache.
Kifimbo!
Niache bwana, niache, niache, niache.
Kifimbo! Fimbo!
Niache kwa lazima niache mjinga mkubwa wewe.
Kifimbo!
Nisikilize wewe. Nisikilize sasa.
Kifimbo!
Hapa kuna mapenzi, umeelewa vizuri? Hakuna mapenzi. Fanya mambo yako, fanya mambo yangu, mjinga mkubwa wewe.
Hapana, Kifimbo nakupenda, nakupenda.
Wewe. Unajua ndugu yangu, kapata majinga zako sio mimi mpumbavu mkubwa.
Kifimbo.
Unajua wewe dadangu. Unajua wewe dadangu mjinga wewe. Umemjua ndugu yangu.
Hapana.
Unajua wewe dadangu. Ni kwamba makundi nakuharibia. Sasa makundi yako hayo. Nyapata makundi yako kule kule sio mimi mjinga. Na hapa kuna mapenzi mjinga wewe. Sasa sikiliza, hapa kuna mapenzi na hakuna ndoa. Kila mtu anafanya mambo yake mjinga mkubwa wewe. Na kunipatia nitakuumiza. Fala wewe. Toka hapa. Unaleta mambo fala hapa mjinga wewe.
Oya, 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 oya. Hey. Wewe mama mtu, mbona upolisi unakimbia, unatembea, unatoka nduki? Kama tatizo nini?
Nadhani kama unanijua katika harakati zangu za kumkopesha mtu, leo siku ya tatu hajanilipa, ananizungusha zungusha, nikasema huyu ngojea, namwendea huko huko kwake.
Awe, tunaupepeta na kutoa jua.
Tuna upepeta na kutoa chuya.
Eh bana, nakubali. Yaani katika watu ambao siwapingi wewe namba moja, mimi sikupingi.
Yaani kama unavyonijua mama.
Ya wewe. Kama nakuona ukimtia mtu ngumi wa uso.
Yaani kama unaniona vile.
Kama nakuona sasa, kama unaenda kuchukua deki au TV, sasa kwa nini hujatafuta hata msaidizi wako? Utabebaje wewe?
Mimi msaidizi wa nini? Mimi mwenyewe. Nadhani kama unanijua jeshi la mtu mmoja.
Alinaga shida na mtu, linapoamua lake limeamua.
Tuna upepeta na kutoa chuya.
Sasa mambo yasiwe mengi. Unajua mimi huu mguu, huu miguu, hii miguu au huu mguu ulikuwa kwako.
Mguu wako na mwenyewe.
Ndio unajua kama ninao mwenyewe, lakini nilikuwa nakufuatilia wewe huko ulipo kwako hiyo.
Kumbe ulikuwa unanifuata mimi.
Sasa wewe nakuona upo hai hai kama moto wa kifuu juu juu.
Madeni hayo mama.
Sasa hivi yule Mwantumu anaolewa kweli? Unajua mimi inaniuma.
Mabwata.
Na kama anaolewa, hem nipeni jamani. Anaolewa kweli na lile kubwa la madui?
Ndio anaolewa tena hivyo mwenzio. Ndio kashakuwa shemeji yetu.
Sasa kampendea nini? Mbona jamaa ana hela yule?
Sema kanyata.
Yule Mwantumu.
Hapo hapo.
Amempendea nini yule jamaa? Kwa sababu unajiuliza, ni bora tange kwa mweupe mweupe kama mimi au bora tange kwa jamaa jeupe.
Ha? Sasa wewe mweupe.
We koma wewe una rangi gani?
Asa wewe na yule jamaa si mmefanana wewe?
We mwizi nini wewe? Kanyata kweli ndo nauliza mbona hana hela yule?
Ndio kashakuwa shemeji yetu mama. Yaani siku hiyo sijui itakuwaje.
Unajua mimi Mwantumu nilizania atampenda mtu mwenye mawe yake. Mwantumu atatupeleka kwa mtu kwa jinsi alivyo vile, kuna mtu ana migari yake. Mwantumu nilizania sisi atatufanyia wepesi wote wenye maisha ya shida kama hivi, yule atakuwa chanzo cha kutuletea sisi tunaenda kumsuta mtu na kwambia tunaenda kumchamba mtu kwa keli.
We. Na ule weupe wake mama ulijua anaolewa na Diamond eh?
Unajua yule Mwantumu kitu mingi kinachoniuma unajua nini? Mimi nilikaa nikafikiria nikasema Mwantumu tunaweza kalipata danga lenye raha zake. Au Mwantumu anaweza kumpata mwanaume yule mwenye mihela kibao, si akaja hata na gari pale kutuchukua tukaenda kuvimba na kwambia tukatamba huko. Mimi hata lile goma langu nikitaka kwenda kuwasuta watu nakwambia tunaenda kuwasuta na kikeli.
Kwa hiyo unataka kuvimba mtaani.
Tunaenda kumchukua yule msela hata nyumba yenyewe ile hajakaa vizuri, bati lenyewe la miaka 47 ile.
Sema kakosea, ila atanikumbuka, bora angekuja kwangu mimi fresh. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mazingira lakini Mungu anampenda.
Ha?
Ah, nikwambie ukweli tu watu, sema tuachane naye. Limenitoka hilo, usimwambie mtu wowote.
Sawa.
Umeelewa eh?
Mimi basi nakujua bwana kama hilo limekutoka.
Umeelewa eh? Mimi sina wivu, ndo maana ngoma zangu nishaziloweka zile, hata siku 40 nitaziacha zile ngozi. Mwantumu kwa jinsi alivyo vile atatuletea mwanamume mwenye miela kibao, hata tukitaka kwenda kumchamba mtu tunapanda kwenye kali, tuna kwenye kalia yake, danga la mtaa, danga la mtaa, danga la mtaa, ndo mambo yanakuwa fresh, tupo kwenye kekeli.
Ah?
Lakini danga la mtaa tunaenda kwa miguu jamani, watoto wazuri kama nyinyi.
We. Mwendo wa vijora tu.
Yaani nakwambia kama nakuona. Yaani goma nimelitoa nishalitia moto, tipikili pikili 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 mbwa.
Vile na
Wewe.
unabwata.
Sema nini? Mambo yasiwe mengi.
Mbona unajikuna kuna sana vipi? Una shida nini?
Kujikuna kawaida, kujing'ata.
Ongea babu, usiogope.
Huu mguu ulikuwa wa kwako.
Mguu wako una mwenyewe.
Naelewa wewe sio kuniambia mimi hivyo. Hii miguu sawa ya kwangu, lakini mimi shida yangu yote kuja kuonana na wewe kule.
Shida.
Kuonana na wewe mimi nilikuwa na shida ya buku au buku mbili.
Buku sijui 2000, utapata zaidi ya 5000. Ngoja niende huku nikapata hayo madeni yangu, nitakupitishia kwa.
Hey. Sasa utanipitisha kwangu bwana mambo gani bwana wewe bwana wewe mimi nimekuomba sasa hivi buku au buku mbili unazo utanipitisha saa ngapi bwana?
Nimeshakwambia ngoja niende nikapate madeni yangu.
Sasa madeni na una uhakika kama atakulipa au hakulipi?
Hata nilipa, si nilipe.
Ah. Sasa mambo gani? Mimi nakuomba buku mbili au buku rafiki yangu na wewe unataka kuniletea mambo yako dali.
Sasa si nakupitishia kwako.
Niyo nini bwana?
Wewe ngoja niende nikafanye maajabu, nikadai pesa yangu, nakupitishia kwako.
Unanipitisha. Ah.
Sasa unaona nini?
Ah, unataka nipige kelele hapa? Mimi nina njaa, na shida ya buku, na njaa buku mbili nina njaa.
Bwana usijali bwana, nakupitishia. Mbona kama hivyo?
Fanya hivyo.
Mimi nitakupitishia kule, mimi nikadai madeni.
Nipitishie buku mbili, nipitishie buku mbili, nataka nimwahi Mama Abduli asimalize michapati yake na mialage hapo kati.
Zaidi ya 2000 babu.
Haina noma. Wewe hey, yani nakwambia sasa hivi wanawake kwa kuwa vijola vimetoka. Yani mtu avai nguo yote kijula. Anamaliza cha Msomali, cha Muhindi, cha Mgana, cha Mtanzania, yeye kanyaga twende. Vijola vilivyokuwa buku mbili jero basi watu wanavaa tu. Wewe unalinga kwa sababu unalo nyuma huko. Yaani ungekuwa una usingevaa kijola wewe. Yaani sasa hivi watu nguo za kuvaa hawajaziona muda wote vijola tu. Kwa sababu kijola kinauza 4500. Unaweza ukavaa 4500 karibia kwa zigo unalo.
Baridi homeboy, wewe sikia. Kanyagia hapo, mimi nakuja dakika 0 mwanangu. Kwa kuna mazingira namalizia skani hapa. Basi baridi ana noma kicha wangu dakika che wewe sikilizia. Oa wewe dogo, wewe sikia. Oa vipi babu?
Ah, fresh tu.
Mbona pita kama hivyo na watu wamekaa wamestay hata salamu ndio kutoa namna gani yani?
Mimi nilivyokuwa nimekaa pale mwanangu nikazania ile unafanya burudani zako nikasema ngoja nikuache.
Oa sikia, unajua unaleta mapepe au vipi? Oa wewe sikia, sogea hapa. Kwa hiyo umejikuta mjanja sana au vipi?
Ah, kwenye ujanja hapo mimi kweli mjanja lakini sina ujanja zaidi yako.
Afu sikia janja. Unajua unaleta mapepe mdogo wangu.
Mimi
Unajua juzi umekuja na ile chura nzio wale pale, umekuja pale mtaani kwa sister wa nani wa kifimo wangu. Mmeanzisha varangati pale dakika za mwisho ujue oa. Mamba mpaka dakika hizo ujue aelewe dakika za mwisho mshamzingua sana.
mwanangu mimi kama ndio hivyo kama nilikuwa mimi nisamee.
Oa nisikize mdogo wangu.
Mimi naenda sina.
Oa sikia basi. Kuna vitu hivi vya kufanya. Yaani naomba uchague sasa hivi.
Viwili. Mimi nachagua.
Oa nikutie tosi ukumage ubongo au sukume kalo hilo.
Kusukuma kalo sasa hapo. Sawa, mimi katika vitu viwili bro mimi nitachagua ni bora hata nisukume likalo nilihamisha.
Oa sikia basi. Oa chagua.
Ah, hichi hakijakomaa, hata nisukume.
Oa sukuma kalo.
Mimi nasukuma. Sasa kulisukuma vipi yani?
Sukuma kalo. Oa sukuma kalo, yani litoe hapo kalo ilipo lisoge kule yani.
Ah, hiyo kitu chepesi tu lakini du, eh.
Basi sikia, oa Texas luka kichwa chula hapo.
Chula chula.
Oa boy, mimi nachuruka kichwa chula babu.
Eh.
Oa luka kichwa chula hapo.
Chula chula mimi naruka. Sasa mimi si balaa hili.
Wewe uko unalala kuchamba kule au vipi?
Sasa mimi nimesema
Umemfanya mwanangu mimi hana amani au vipi? Oa luka kichwa chula boy.
mimi kulisukuma kalo bro, mimi naweza kulisukuma nalihamisha hivi.
Oa spend tantalila.
Alafu sikia.
Mwanangu.
Nenda kaambia yule chura mwenzio yule mfupi mfupi yule. Yule anajifanya na kishundu cha chini. Babu nimemind sana yule chura unajua. Yeye ndo kasababisha varangati lote lile. Babu. Na yani nisikilize.
Baba. Ndio bibi.
Popote nitakapokutana. Sasa na ukaambia machura wenzio wote hao. Alafu na njia itakuwa mwisho kupita wote yani. Na yani ngoja mtapita wote, mimi nasikilizeni hapa hapa. Texas. Mimi na stay hapa hapa mtakuja tu.
Hata kijora cha sita mkivaa mtaomba po. Medi! We Medi! Wapi kaenda? Wewe vipi?
Nini wewe? Mbona unakuja katika milango ya watu bila hata Hey, bwana.
Vipi kwanza?
Limenikuta.
Limekukuta nini tena?
Mwana kulitafuta ndo mwana kulipata.
We.
Toka zangu vile tunaachana pale, mimi nakwambia narudi zangu home. Si nikaja nikakutana na jamaa mmoja wa kumuita Ivan, rafiki yake Kifimbo, lile jamaa jeusi.
Namjua yule bad boy bye boy. Eti.
Eti kukutana naye ananipiga mikwala. Oh, kwenye moja na mbili nimemletea nini sister wangu? Nikamwona huyu vipi, mbona analeta baraka maili huyu?
Ukakamata ukafunika ukafunua.
Nikaona sio poa, sio mbaya. Nikanaacha ananiambia oya, mawili nikutoe ndosi ubongo. Andika za sulet au ulinyanyue kalo sukuma kalo. Sukuma kalo kwanza nikastuka.
Kwa ukachagua nini?
Kusukuma kalo nikastuka. Unajua kisukuma kalo ugeuke hivi hapo hapo nyuma nikaona wewe mimi sisukumi kalo. Kumbe unijui, namwambia ili kalo mimi nalibeba. Ili kalo mimi nalibeba nikachukua.
We, kama nakuona vile.
Nikauchukua ule mkalo, nikautia kichwani mkalo. Nikayumba mara ya kwanza, nikayumba mara ya pili. Nikamrushia. Kamrushia kalo. Hey, nasikia mama nisaidie, nikamwambia nani akusaidie mpumbavu.
Jamuumiza lakini wewe.
Yule kaumia. Kaniumiza umiza kwa mbali, kanipiga piga mibao. Yaani hapa yenyewe nimejikwaa kwanza nimekimbia.
Ha?
Mimi nimejikwaa. Wewe.
Wanaupepeta na kutoa chuo. Hujaumia lakini.
Hamna, mimi sijaumia yeye. Mibao mibao kaniambulia ambulia. Naona washikaji wake. Wewe, nikamwambia wewe nitaua mtu. Nitaua mtu sogea. Yaani hapo nikawajambisha nikaja hapa huku naimba yani nyimbo ya Bob Marley Soja. Hapa nimejikwaa tu bahati mbaya ndo nimekuja hapa.
Lakini unakuja unapiga kelele hapa.
Achana nayo hiyo, hayo mazoezi tu. Mazoezi ya sauti. Tunaubebeta na kutachua.
Pepeta na kutoa chuya.
Sema nini geo buku?
Kama nakuona
Geo buku.
Buku. Subiri mida mida maana hapa. Hapa na pesa kubwa bwana baadaye. Mazingira baadaye. Hii ndio umekasirika.
Una issue. Una issue.
Hii Medi njoo. Mimi kuna wazo nimelipata.
Wazo? Wazo gani tena?
Wewe twende hivi twende. Twende, unapoambiwa twende twende bwana.
Nawe.
Kasirika, hebu subiri subiri. Mbona umekasirika kiasi hiki?
Wewe mama kunitikisia bodi kama hivyo mimi sitaki bwana.
Ha? Mtu mwenyewe huyu hapa. Mwambie tunaenda. Mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Mganga.
Sawa, karibuni.
Nimemuona sasa.
Afadhali hata tumekukuta hapa.
Nisikilize kwanza. Unaniambia mtu wenyewe ndio huyu hapa. Mimi hujaniambia lolote, unaniambia mtu wenyewe ndio huyu hapa, hiyo kwio.
Sasa si ndio tumekuja, yani ni bora afadhali hata tumekukuta hapa, maana tuko tunakuja huko kwako, kilingeni kwako.
Sawa sawa, karibuni. Hapa hapa nipo, naweza nikawahudumia.
Mganga, mimi shida yangu.
Kabla tena kuongea kuna kitu nataka niulize. Mbona umenileta kwa witch doctor? Una nia gani na mimi? Unataka kunipa surprise, unanitaka nini wewe?
Kukutaka hiyo kwio.
Kuyo hiyo kwema kuyo.
Hiyo hiyo bata.
Shida zitaisha.
Mimi bwana, ngojea kwanza. Mimi mpaka sasa hivi sijaelewa dadi. Kunileta hapa ni yako uje unanipenda nini wewe? Unataka kuja kunipa libwata?
Narudi huku mganga, sisi tumekuja, mimi tuna tatizo.
Sawa.
Tatizo lenyewe lipo kwa shoga yetu. Tumekuja kuangalia ndoa shoga yetu. Ipo au imekufa?
Hey, yani kamaanisha hivi, sisi tuna rafiki yetu, shoga yetu Mwantumu anataka kuolewa, kalipata danga. Kwa hiyo tunachouliza, je, ataolewa au haolewi?
Lewa. Lewi.
Ina maana ni shughuli mwenzako.
Wewe mganga tafadhali tuane razi.
Rafiki yetu.
Rafiki yetu bwana, bwana mistaki bwana.
Rafiki.
Na wewe si basi.
Aha. Basi ngoja niangalizieni.
Sawa, angalia.
Sawa.
Sawa sawa. Hapa mmefika. Sawa sawa.
Basi sawa.
Ndio nataka tuangalizie.
Ngoja ni tuangalie sawa.
Sawa.
Haya.
Tunaenda kilingeni tu hapa.
Hapa hapa tu. Siku hizi ni science na teknolojia. Naweza nikaangalia matatizo yenu hata kwenye simu vile vile.
Ah, okay.
We.
Yeah.
Bwana huyu noma huyu.
Anaingia Google.
Na Google tu.
Ana Google.
Ah. Eh bwana.
Haya.
Humu unamwona Diamond anacheza cheza.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndoa inaweza kaja kuwa kubwa sana kama unamwona Diamond anarukaruka huko.
Basi hiyo ndio itakuwa ndoa ya kimataifa, unasemaje?
Wewe Diamond anaonekana kwenye
Wana upepeta na kutoa chuya.
kutoa chue.
Kama unamwona Diamond kwenye tunguli humo, hilo ndoa bonge la ndoa.
Tena kubwa sana kimataifa.
Hapa inavyoonekana ndoa hakuna.
We.
Na ndoa?
Ndoa hamna, wakulungu wananiambia hivyo. Mmenielewa?
Ndoa hakuna.
Yaani hapa ndoa hamna hapa. Ndoa hamna kabisa. Hakuna ndoa.
Aya.
Hakuna ndoa.
Basi fanya chochote kitu.
Ndio.
Sasa mganga itakuwaje? Mimi hapa mwanzo yani ndo hapo ulivyoniambia ndo nishachanganyikiwa. Maana kutoka na tayari vijola mama mimi ndo nataka niende nikakate mama kila kitu na Mungu wangu na vigoma tayari tushalipia hata sijui inakuwa. Mganga basi angalia vizuri utatusaidia vipi, si ndio?
Sina msaada wote juu yenu kwa sababu alipangalo Mungu hakuna binadamu anaweza kulipangua. Inasemekana ndoa hakuna.
Mganga jitahidi.
Sina cha kufanya. Siwezi kufanya lolote.
Poa mganga kweli.
Sawa sawa.
Sawa.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, ondokeni.
Sema unatufukuza kitu mkuja yenyewe.
Bana, nitawageuza sisimizi mnabisha.
Sema sawa.
Mnaondoka muondoke.
Asi tunaondoka.
Unaondoka.
Si umegoogle umesema hakuna?
Haya, nendeni. Hamna.
Si umeangalia katika WhatsApp umesema hakuna?
Hakuna.
Eh?
Ndio.
Umeangalia Facebook umesema ndoa hamna?
Hamna ndoa.
Hey, internet kote umezunguka hamna.
Hakuna ndoa.
Tuondoke, tuondoke, hamna neno.
Haya, ondokeni.
Twende bwana.
Fanyeni haraka, tokeni.
Mimi ndo
Ole wenu mje tena hapa, sitaki niwaone nyinyi. Ala, mnakuja kufuatilia vitu vya watu. Ndoa, ndoa, ndoa nini? Nyinyi pumbavu nini? Ndoa itafungika tu, lazima itafungika. Wanaondoka. Wanaondoka. Sawa.
Twende, twende, twende sasa nini?
Twende wapi babu? Mimi mzee ndo nishachanganyikiwa hapa sielewi, ndo nishachoka.
Sasa unazina anakuaje? Sasa mganga wako wewe unamkubali ndio unayemwaminia akakusaba.
Namkubali mimi ule.
Si ndio mganga wako anayekupa madanga wewe?
Ndio yeye yule ambaye ananipa madanga.
Sasa mbona amekwambia ndoa hakuna? Si ndio kweli tena?
Mimi hapo ndo sielewi, ndo kazidi kunivuruga.
Wewe tulikutana vizuri ukaniambia pale bwana oh, sijui hela yako ukanywa gongo, kumbe ulikuwa unanitania, ulikuwa unanibipu, mimi nitumie vigoma vyangu nivitie maji ili mradi wewe kumbe hela yako ununue vijola ukakopeshe.
Mwenzio mimi sikukata tamaa. Leo unajua sikukata tamaa kabisa. Yaani tulivyoenda kumtukana yule wifi yake, nilijua kwamba tu atasamee. Yaani sikukata tamaa kabisa. Ndio maana nikasema hapa tutoke twende zetu kwa mganga tuende tukaangalie. Ndoa ipo au hamna?
Sasa kama ndio hivyo mambo yashakuwa mengi, kuna ndoa tena hapo?
Mwenzangu hapa yani ndo yani hapa ndo hata sielewi.
Ndoa ndoana.
Yaani sielewi kabisa. Yaani hapa tu niende zangu kwa Mama Hadija tu nikamuuzie vile vijora hata nusu sala nipate hiyo pesa kwenda. Yaani ni ya kwenda kunywa kivande kidogo nipunguze mawazo.
Sasa ukivanti unywe peke yako, kevanti hiyo. Kevanti hiyo unywe peke yako.
Sasa wewe pesa yako.
Wewe bwege nini? Kevanti tunakunywa wote. Matatizo mimi nimedundwa leo, nimedundwa leo. Unamcheka nimedundwa mimi. Kevanti tunakunywa wote. Una lini?
Ndio tunakunywa wote. Sasa mpaka majirani vijana vyenyewe kaviuze.
Basi sawa utaniambia.
Sasa sikia.
Nini?
Hapa mimi naona tutoke tuende tukamwangalie kule kwa mama.
Ah, kwa mamake kwenda hiyo kesho sio leo.
Sawa ndio, hata kama kesho hiyo hiyo kesho tutoke tuende tukamwangalie kwa mama yake, Mwamtunu yuko, maana leo siku ya ngapi siku sijamuona.
Wewe bwana nenda kwako, mimi nenda kwangu. Buku nishalikosa, mwantumu haolewi, yani nipo hivyo kevanti usisahau. Mimi naondoka kwangu, nenda kwako.
Sawa.
Wewe cheka. Matakuwa makubwa wewe cheka, nimekwambia nenda.
Sawa naenda.
Kama umening'ang'ana hapo wewe. Wewe utakuwa unataka wewe.
Mimi nikutake wewe.
Wewe chura vipi?
Vipi kuhusu nini? Vipi kuhusu nini?
Yaani vipi kusunura nipanikia au vipi?
Sasa unasemaje? Baridi tu kwani shilingi ngapi?
Sikia basi. Mbona jibu shujaa kama hiyo?
Sasa unataka nikujibu vipi? Unataka nikujibu vipi?
Nisikilize basi nikupange au vipi? Hizo kauli zako shida zitakuja yani zitakuja kuponza hizo.
Unipange mimi vitunguu au nyanya? Wewe mwenyewe chula tu kama vipi? Wewe vipi?
Kwa nataka kunipandishia shari, anataka nione mimi chura kama chura wenzie.
Nakupandisha shari unasemaje? Mwenyewe siogopi wala nini unasemaje?
Wa mimi usinipandishe na yule chura mwenzie. Oh wewe. Sikilize babu. Kwanza ni mpaka dakika hizo nipo mimi na kumind kinoma noma ni vile wewe. Enda uje kufanya jambo afu utoamini katika macho yako yani.
Eti jambo hilo jambo gani?
Kama baridi kama joto utajua mwenyewe.
Unachukulia fresh ng'ang'ando unaniweza au vipi?
Ndio nakuweza, unadhani mimi nakuogopa?
Sema nini? Wewe chula tu afu huwezi kushindana na mimi hata siku moja. Mwanaume ashindana na sidilia yani.
Mie ndio chura superstar.
Ah, kwa hiyo chula superstar.
Ndio mimi.
Kwa hiyo unayaweza.
Nayaweza.
Unayaweza? Kweli unayaweza babu?
Nayaweza unasema ndio.
Wewe sema nini nitakuja kuharibu?
Unaribu hilo vipi?
Nakwambia nitakuja kuharibu.
Vipi? Pita baba uende.
Yaani unachukulia hizi tu, tuchokifanya unachukulia hizi tu yani.
Nini?
Mchokifanya kwa mnachukulia hizi au vipi?
Nini? Kitu gani? Kwani shilingi ngapi?
Au vipi kwani shilingi ngapi? Kwa mpaka dakika hizi mwanangu kifimbo mimi nataabika kwa sababu yenu mnachukulia hizi mnacheka tu au vipi?
Kwani shilingi ngapi? Kifimbo nani bwana wewe?
Mnakula bata au vipi?
Kifimbo nani?
Unasema nini? Wewe chula afu mtoto wa kiume au vipi? Mwanaume shindana na sidilia. Wewe anakupanga. Nitakapokutana na wewe na wale machula wenzio.
Ndio nini?
Oya. Itakukosti vibaya sana yani. Take afu ambie na machula wenzio wale.
Hey, bado hujaongea.
Oya.
Baba, kidole na macho.
Nisikilize basi. Hizo kauli zako za shujaa ongea na machula wenzio sio mimi.
Kidole na macho. Kidole na macho, kidole na macho.
Nitakuja kuwaumiza. Ndio nakwambia hivyo.
Kidole na macho. We nenda bwana, we vipi? Unajua mimi nakuogopa. Mimi mwenyewe siogopi vile vile.
Wewe usiniambie niende wewe. Unajua ndio nitakuja kukuzingua dakika za mwisho.
Mimi mwenyewe sikuogopi, unasemaje? Baridi tu.
Oya, kwa unatakaje? Oya. Take care.
Nini? Nini?
Nitakuja kuharibu.
Wewe huwezi kuniharibu, nenda bwana, wewe huwezi kuniharibu, nenda bwana.
Take care, nitakuja kuharibu babu. Oya, sema nini hii kesi mimi nacheza. Baridi.
Wana upepeta na kutoa chuya mshamba mmoja wewe.
Wewe endelea kujitamba hivyo lakini nitakapokutana wewe nitakuonyesha.
Wewe vipi wewe?
Wewe sasa mjanja.
Wewe umekuta watu wamekaa sasa hivi na mawazo yao sasa hivi hapa na sisi zao unaita ushamba hapa sasa hivi. Wewe vipi wewe? Nenda wewe. Wana upepeta na kutoa chuya. We vipi wewe? Umekuta watu sasa hivi wamekaa sasa tuna mambo yetu, mimi nishavurugwa huko sielewi, nimechanganyikiwa. Shoga yangu sijui kama ataolewa au aolewi, mganga ni sasa hivi ndo yani kashanivuruga kabisa. Tunaona kuja unaniletea ushamba, mimi nataka ushamba hapa sasa hivi. We mjomba vipi? Unajua mimi nitakuogopa kwa mwili wako. Hala, wana upepeta na kutoa chuya. Kujisemea amejakuta. Kipata bwana kizungu nenda naye kwa mpalange. Memumeo nimekulusuka dange mshamba mmoja. Nyo, shenzi.
Lakini Mwatumu mwanangu, nilishamwambia mtoto, ona alichofanya sasa jamani.
Mama huyo. Mama huyo.
Jamani mama huyo.
Mama wangu mie.
Shikamoo mama.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni.
Ah, asante. Vipi shoga yetu sisi tumemkuta?
Tumekuja kuulizia Mwantumu, Mwantumu kuulizia.
Mwantumu yani.
Watoto wabaya kweli. Mlioyafanya huko kote mmeona hamjatosheka, mkaona ngoja tumfuate huko kwa nyumbani kwao, si ndio? Waangalie kwanza. Sasa ninavyowaambieni, ameitwa huko na mchumba wake, kaenda kutambulishwa ukweni. Ole wenu, ndoa ya mwanangu isipite. Najua wachawi ni nyinyi. Waangalie kwanza nyinyi. Tokeni hapa ndani kwangu.
Ah, lakini
We kijana,
Ha?
ila mama
toka, toka, tokeni nyumbani kwangu. Naomba muondoke.
Lakini si mama hatujaja kwa
Wewe mtoto wa kike wewe usijitambua. Ondokeni, ondoka. Mtoto mdogo, mbea mkubwa. Toka.
twende shogangu.
Sawa mama.
Nendeni.
Kwa heri eh?
Nendeni, nendeni kabisa. Watoto wadogo kichwa, wambea, wambea.
Balaa.
Mwatumu naye kaletea balaa mimi hapa. Mwanangu mimi nimekuja. Mimi ndio mama yake Mwatumu. Yote yaliyotokea mwanangu, naomba umsamehe. Nisamehe mwanangu, mimi ndio nilomzaa Mwatumu. Najua amekukosea sana mwanangu. Nakuomba umsamehe.
Mama, binti yako mimi nishamsamehe siku nyingi sana. Lakini swala linakuja kwamba ndoa kuhusu yeye na mdogo wangu, hicho kitu hakipo.
Usifanye hivyo mwanangu. Nakuomba, nakuomba mwanangu, nisamehe mimi. Ninapokuambia hivi sasa hivi Mwatumu yuko kijijini kwa mjomba wake. Anajutia alichokifanya. Nakuomba mwanangu, hatarudia.
Mama, mwanao ana tabia mbaya. Mwanao amenifanyia mambo ambayo mimi siyafurahia hata kidogo. Eh? Yule wa kunimwagia maji mimi njiani na marafiki zake. Hakutosheka, wamekuja hapa wamenifanyia timbwili. Eh? Kunipigia vigoma na kunipigia mimi kweli? Hiyo kitu hakipo, sahau.
Nakuomba mwanangu, nakuomba sana, narudia tena, nisamehe mimi. Nakuomba mwanangu.
Ah.
Haiwezi kutokea tena mwanangu.
Sawa mama, mimi nakuelewa. Ila Mama, mtoto wako amezidi. Mtaani kote amekuwa gumzo. Eh? Yaani mbaya zaidi hilo jina analojiita sasa, danga la mtaa. Ndio nini hivyo? Alafu ndio unataka mtoto wako aolewe na kakaangu mimi? Eh.
Samahani binti yangu, samahani, nakuomba chonde chonde. Nisaidie kuongea kwa kakaako.
Sawa mama. Mimi sio tatizo. Na hata mdogo wangu pia wala kwake sio shida. Najua nikikaa nikizungumza naye kwamba nimeiari ili ndoa ipite, basi kila kitu kinawezekana. Lakini nataka uniahidi kitu kimoja tu kuhusiana na binti yako. Kwa sababu mtaa wote yule binti amekuwa gumzo. Eh? Kila kona wanamsema yeye. Sasa sijui unaniahidi nini kuhusu hilo. Pia na hilo jina analojiita danga la mtaa atalifutaje?
Mwanangu, huko aliko tu kesha badilika. Manake anajutia kijijini huko. Ila nachokuomba mwanangu, mimi hayo yote hautosikia tena.
Haina shida mama, kajiandane na harusi.
Nakushukuru mwanangu. Asante sana mwanangu. Asante, nashukuru sana binti yangu.
Haya, karibu.
Haya mwanangu, naenda. Salama.
Haya mama, basi upate hata maji.
Ah, maji mwanangu, mimi nimejaa furaha, yani wewe acha nayo maji kabisa.